بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. وروى الإمام الترمذي من حديث عمرو بن الأحوص الجشمي رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حجة الوداع بعد أن حمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ، يقول: ألا واستوصوا بالنساء خيرا، ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا، فحقكم عليهن أن لا يؤتينا فرشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون، وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Ndugu zangu katika imani, katika muda huu tutakumbushana kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yananasibiana na kikazi chetu hiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Wala hunna, na wanao wao wanawake, mithlu alladhi alayhinna, mfano wa kile ambacho kiko juu yao, bil ma'ruf, kwa wema, walirrijali alayhinna daraja, na wanaume juu yao wana daraja nyingi. Qala al-Imam al-Qurtubi fi tafsiri: walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, qala min al-huquqi az-zawjiyya. Al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake alipokuwa na tafsiri aya hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na wao wanawake wana haki za ndoa. Qala walahunna, wanayo wao wanawake kitu gani? Qala min alhuquqi az-zawjiyya, wanawao wanawake katika haki mbalimbali za ndoa. Mithlu alladhi alayhinna, mfano wa haki zile ambazo zinawajibikiwa juu yao, yani haki kama vile mwanamke ana haki za mumewe ambazo ni wajibu kwake yeye kuzitekeleza haki hizo, vile vile yeye ana haki za wajibu ambazo ni stahiki yake anatakiwa afanyiwe na mumewe. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, katika aya hii Ibn Abbas anasema akitaja mojawapo ya mambo ambayo ni haki ya mkewe, qala inni la uhibbu an atazayyana lilmar'a kama uhibbu an tatazayyana li, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Ibn Abbas anasema kuhusiana na aya hii, inni uhibbu, anasema hakika mimi napenda, an atazayyana lilmar'a, nijirembe nijipambe kwa ajili ya mwanamke, kwa maana kwa ajili ya mkewe, kama uhibbu an tatazayyana li, kama ninavyopenda mimi yeye ajipambe kwa ajili yangu. Kwa nini Ibn Abbas anasema maneno haya? Qala lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, hilo ni kwa sababu Ibn Abbas anasema yeye anapenda hicho ambacho amekisema, hilo ni kwa sababu qala Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao wanawake wana haki za ndoa mfano wa zile ambazo ni wajibu juu yao. Kwa kupitia aya hii Ibn Abbas anapenda Kujiremba kama vile mkewe anavyopenda ajirembe kwa ajili yake. Aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inathibitisha kwamba almar'a laha huquq, kwamba mwanamke anazo haki, haki ambazo sheria ya Uislamu imezipangilia haki hizo, imezikubali haki hizo, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameona kwamba mwanamke kulingana na maumbile yake ananasibiana yeye kuwa na haki katika ndoa ambayo ameifunga na mwanaume. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam katika hija yake ya kuaga, hija ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyoihiji, aliwahutubia maswahaba zake kama vile alipopokea al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa sahaba Amr bin al-Ahwas al-Jushami radhiyallahu anhu. Sahaba huyu anasema annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika sahaba huyo alimsikia Mtume alayhi salatu wasalam yakulu fi hajjatil wadaa, anasema katika hija ya kuaga, hija ambayo ilikuwa ni hija ambayo Mtume alayhi salatu wasalam hakuiji baada ya hija hiyo, baada an hamida Allah wa athna alayhi, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia, wa wa'adha wa dhakara, na vile vile Mtume alayhi salatu wasalam akatoa mawaidha na akakumbusha. Faqala, akasema Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kutanguliza hayo ambayo sahaba huyu anatunukulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akasema ala wastausu binnisa'i khaira, ala tambueni, wastausu binnisa'i khaira, usianeni kuhusiana na wanawake khairi, kwa maana wanaume wahusiane kuhusiana na wanawake khairi. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akataja mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na wanawake na mambo ya ndoa. Miongoni mwa yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam aliyosema, akasema ala, tambueni, inna lakum ala nisaikum haqa, hakika nyinyi wanaume juu ya wanawake wenu mna haki. Kwa maana kuna haki ni wajibu juu ya wanawake kuwafanyia waume zao. Walinisaikum alaykum haqa, na vile vile wanawake wenu juu yenu wana haki zao. Akasema ala, tambueni, fahaqukum alayhinna, haki yenu nyinyi wanaume juu ya hao wanawake, au fahaquhunna, fahaqukum alayhinna, haki yenu nyinyi wanaume juu ya hao wanawake. Kwa maana haki ambazo zinampaswa mwanamke amfanyie mumewe. Alla yutina furshakum man takrahun, ni kwamba wasimkaribishe katika kitanda chenu nyie wanaume yule ambaye nyie mnamchukia. Wanachuoni wanasema maneno haya yanajulisha kwamba haifai mwanamke kumkaribisha nyumbani kwa nyumba, katika nyumba ya mumewe yule ambaye mumewe hapatani naye bali anamchukia. Vile vile wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahun, vile vile wasimuidhinishe katika nyumba zenu nyie wanaume yule ambaye nyie mnamchukia. Haifai mwanamke kutoa idhini ya mgeni yoyote katika nyumba ya mumewe ikiwa mumewe mgeni huyo hataki afike nyumbani kwake. Hii ni haki ya wanaume juu ya wake zao. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalamu akasema ala wa haqquhunna alaykum, na vile vile haki ya hao wanawake zenu, wake zenu juu yenu nyinyi, an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa tuamihinna, ni nyinyi mfanye uzuri, muwafanyie wao uzuri hao wake zenu, fi kiswatihinna wa tuamihinna, katika kuwavesha kwao na vile vile kuwalisha wao wanawake. Hizi ni baadhi ya haki ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezibainisha kwamba mwanamke ana haki katika dini hii ya Uislamu, haki ambayo inamwajibikia mumewe. Miongoni mwa haki hizo ni kumlisha na kumvisha. Hizi ni haki za wajibu, bali ziko haki nyinginezo ambazo sheria ya Uislamu imezingatia haki hizo. Kwa Kwa maana mwanamke anapaswa kutekelezewa haki hizo. Wa min huquqi almar'a ala zawjiha, wanachuoni wanataja miongoni mwa haki za mwanamke juu ya mumewe ni husnu almuashara wasuhba, ni uzuri wa kuamiliana, uzuri wa kusuhubiana. Kwa maana miongoni mwa haki stahiki, haki za wajibu ambazo haki hizo zinampaswa mume kumfanyia mkewe ni kuamiliana naye kwa muamala mzuri, muamala ambao sio wa mateso, muamala ambao muamala huo ataufurahikia mkewe, muamala ambao haujavuka mipaka ya sheria ya dini ya Uislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ashiruhunna bilma'ruf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwaambia wanaume, wa'ashiruhunna bilma'ruf, na musubiane, mtaamal na hao wanawake bilma'ruf, kwa wema. Kwa maana mwanaume unapoamiliana na mkeo unatakiwa uamiliane naye kwa uzuri, kwa wema. Usiwe ni muamala wa kumtesa kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana miongoni mwa haki za wajibu za mwanamke ambazo anapaswa kutekelezewa na mumewe ni muamala mzuri ndani ya nyumba. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja katika Qur'ani watu ambao wanastahiki kufanyiwa wema, miongoni mwa watu waliowataja katika Suratu Nisa ni mwanamke. Kwa maana mume amfanyie mkewe wema na vile vile mke amfanyie mumewe wema. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an, muabuduni nyinyi Allah wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wabidhil qurba, miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wafanywe wema ni yule mwenye ukaribu, yani jamaa yako au ndugu yako, waliyatama walmasakin, na vile vile mayatima kuwafanyia wema na maskini, waljari dhil qurba, na vile vile kuwafanyia wema jirani wa karibu, waljari junub, na vile vile kumfanyia wema jirani yako wa mbali, wasahibi biljamb. Ushahidi wetu uko hapa, wasahibi biljamb, vile vile swahiba wa ubavuni. Wanachuoni wanatafsiri kwamba as-sahibu biljamb az-zawj waz-zawja, swahiba wa ubavuni ni nani? Ni yule ambaye walala naye wewe na kuamka naye kila siku. Kwa maana miongoni mwa watu ambao wanastahili kufanyiwa wema ni swahiba wako wa ubavuni, yule ambaye yuko ubavuni mwako, mkeo ambao umemilikishwa, au mumewe ambaye yeye ndiyo msimamizi wa mambo yako, ewe mke. Miongoni mwa haki za wajibu ambazo mwanamke anastahili kufanyiwa na mumewe ni husnu suhba au almuashara, ni muamala, usuhuba mzuri. Hii ni miongoni mwa haki stahiki ambazo mwanamke anatakiwa afanyiwe. Kaifa la waqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala bainahuma almawadda warahma. Vipi isiwe hivyo? Kwa maana vipi watu wasifanyiane wema, mume na mke? Kwa nini mume asimfanyie wema mkewe, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema kwamba amejalia baina ya mume na mke kuwe kuna mapenzi na kuhurumiana. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na miongoni mwa aya zake ambazo zinajulisha uwepo wake ni kwamba amewaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake, kisha baada ya kuwaumba akajalia baina ya hao mume na mke, akajalia kuwa kuna mapenzi na kuhurumiana. Hasa vipi watu wenye kuhurumiana na watu wenye mapenzi Wasifanyiane, wasisuhubiane kwa uzuri? Hili la shaka kwamba jambo hili ni katika mambo ambayo hayawezekani. Lianna nufusana, hilo ni kwa sababu nafsi zetu sisi khulika, zimeumbwa nafsi hizo, an tuhsinu ila man tuhibbu, nafsi hizi za kwetu zimeumbwa kufanya wema kwa kile ambacho kinakifanyia wema. Yani ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mapenzi baina ya mume na mke, la shaka kwamba nafsi ya mwanadamu kikawaida, yoyote yule ambaye anampenda anamfanyia wema, basi mtu huyo atakuwa anaamiliana naye kwa uzuri. Sasa miongoni mwa watu ambao wanastahiki kuamiliwa kwa uzuri ni mke ndani ya nyumba. Kwa maana miongoni mwa haki za wajibu kwa mume ni kuamiliana na mkewe kwa uzuri. Hii ni haki ya kwanza ambayo wanachuoni wanaitaja. Alhaqu thani, haki ya pili ambayo ni haki ya wajibu mume kumfanyia mkewe, alistimtaa, ni haki ya mke kuwa na kustarehe na mumewe. Ni haki ya mke kuwa na furaha kwa mumewe. Haki hii ni miongoni mwa haki ambazo Uislamu umezingatia kwamba miongoni mwa mambo ambayo mume anatakiwa amfanyie mkewe, miongoni mwa mambo ambayo mke anastahiki kufanyiwa na mumewe ni kwamba mke anastahiki kustareheshwa pindi atakapohitajia hilo. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, famastamta'tum bihi minhunna fa'tuhunna ujurahunna fariidha, basi yule ambaye mtastarehe naye katika hao wanawake, basi wapeni mahari yao kilazima. Kwa maana ni haki ya lazima kwa mume kumtekelezea mkewe, kwa sababu mwanamke vile vile ana maumbile, ana matamanio, anatamani kufurahi, anatamani kustarehe. Haki hizi, wa kwanza kabisa ambaye inamwajibikia kuitekeleza haki hii ni mume kumtekelezea mkewe. Vyovyote mwanamke atakapokuwa, maadamu ni mkeo, anastahiki kutekelezewa haki hiyo. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kwamba Uislamu unakiri kwamba mwanamke ana mapungufu, pamoja na hilo lakini pamoja na mapungufu ambayo mwanamke anayo, sio stahiki yeye kunyimwa starehe. Sawa ni starehe ya kiwiliwili, starehe ya akili, furaha ya aina yoyote ile, mwanamke anastahiki kutekelezewa furaha hiyo, maadamu furaha hiyo iko katika misingi ya kisheria. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, almar'atu kadhila'i, akasema mwanamke ni kama vile mbavu changa. In aqamtaha kasartaha, ikiwa utataka kumnyoosha mwanamke huyo, kwa maana hiyo mbavu changa ukaitaka inyooke, basi mbavu hiyo utaivunja, kwa sababu inafahamika mbavu ni katika vitu ambavyo vimepinda. Sasa ukitaka uinyooshe mbavu vizuri, la shaka kwamba mbavu hiyo utaivunja. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam amemfananisha mwanamke pamoja na mapungufu aliyokuwa nayo ni kama vile mbavu changa. Kisha akasema, wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha awaj, na hata kama wewe mwanaume utastarehe na mwanamke huyo, utastarehe naye hali ya kuwa yuko bado ana mapungufu yake, bado anakupinda ndani yake. Yani Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii amezingatia hata kama mwanamke ana mapungufu katika maumbile yake, katika utekelezaji wake wa muamala wa ndoa yake, lakini bado jambo la yeye alistimtaa, jambo la yeye kutaka starehe kwa mumewe ni haki ya wajibu juu ya mume kumtekelezea mumewe. Alhaqu thalith, haki ya tatu ambayo ni haki stahiki kwa mwanamke ambayo anatakiwa atekelezewe na mumewe ni al-infaq, ni kupewa matumizi.
Al-infaqu alaiha bil ma'ruf, ni mwanaume kutekeleza bali kutoa matumizi kwa mkewe bil ma'ruf, kwa wema, kwa maana atoe bila ya kuchupa mipaka wala bila ya kuwa ni mbakhili, biduni taksir wala ifrat, asifanye taksir wala israf, wala asifanye israf katika kutoa kwa ajili ya kumhudumia mkewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la utoaji ametuamrisha kwamba tuwe kati na kati katika kutoa, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast fataq'uda maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, Allah anasema wala usiujalie mkono wako ni uliofungwa kwenye shingo yako, kwa maana usijalie mkono wako ni mbakhili, hautoi. Wala tabsutuha kullal bast, wala usiufungue mkono wako kuufungua mazima, kuufungua kabisa, kwa maana usitoe sana kwa kuchupa mipaka. Fataquda maluman mahsura, ikiwa utayafanya haya ambayo Allah amekataza, basi utakuwa wewe ni maluman, ni mwenye kulaumiwa, mahsura, uliyefilisika. Kwa maana katika jambo la utoaji, mume anatakiwa ampe mkewe, awe kati na kati, asifanye israfu katika utoaji wala vile vile asifanye ubakhili, kwa sababu huyu ni mkewe, anastahiki yeye, bali ni haki ya mwanamke kupewa matumizi. Na ndiyo maana sahaba Muawiya ibn Haida anatuambia katika hadithi ambayo amepokea Abu Daud, anasema qultu ya Rasulullah, nilisema mimi ewe mjumbe wa Allah, ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wake juu yake? Ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Kwa maana haki ambayo mume anatakiwa amtekelezee mkewe. Faqala alayhi salatu wassalam, an tut'imaha idha ta'imta wa taksuha idha iktasaita. Haki ya mke wa mmoja wenu juu ya huyo mmoja wenu, an tut'imaha idha ta'imta, ni wewe mwanaume umlishe huyo mke pindi wewe utakapokula, wataksuha idha iktasaita, na vile vile umvalishe, umvishe huyo mwanamke pindi wewe utakapovaa. Hii ni moja, hizi ni haki mbili ambazo zinaingia chini ya kipengele cha al-infaq ala zawj, chini ya kipengele cha kutoa juu ya mke. Kwa maana utoe kwa kumlisha, utoe kwa kumvisha. Umlishe mkeo. Haki ya kulishwa kwa mke ni haki ya wajibu ambayo anatakiwa mke atekelezewe, hata kama mume atakapokuwa ni bakhili. Sheria ya Uislamu imejuzu kuchukua mali ya mume, yani imejuzisha kwa sababu ya uzito wa haki hii. Sheria ya Uislamu imejuzisha hata kama mume ni mbakhili, yafaa mkewe kuchukua hiyo mali kulingana na haja. Yani mathalan familia ina watoto watano, na watoto watano kila siku ili washibe vizuri wanahitajia mathalan mchele kilo 5, lakini baba kwa kuwa ni bakhili yeye anatoa mchele kilo 3. Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha kwamba kwa kuwa hii ni haki ya wajibu kuitoa, mume kumlisha mkewe ni haki ya wajibu, yafaa mwanamke kuchukua, yani kwa lugha nyepesi tunasema kuiba sehemu ya mali ya mumewe kwa ajili ya kukamilisha kilo 2 zilizobakia. Na hili amelipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Al-Imam al-Bukhari na vile vile Imam Muslim katika hadithi ya mama Aisha, Allah amridhie yeye, anasema dakhalat Hindu bint Utba Ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema aliingia Hindu bint Utba, mraatu Abi Sufyan, mke wa Abi Sufyan, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Faqalat, akasema mwanamke huyu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, ewe mjumbe wa Allah, hakika Abi Sufyan ni mwanaume mbakhili, kwa maana anatoa lakini kile anachokitoa hakitoshelezi. Inna Aba Sufyan rajulun shahihun, hakika ewe mjumbe wa Allah, Abu Sufyani ni mwanaume mbakhili. La yu'tini min nafaqatin ma yakfini wa yakfi baniya. Mwanamke huyu akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, hanipi mimi katika matumizi kile ambacho kinanitosheleza mimi na watoto wangu, illa ma akhadtu min malihi bighairi ilmihi, isipokuwa kile ambacho nimechukua katika mali yake bila ya yeye kujua. Fahal alayya fi dhalika min junah? Mwanamke huyu ambaye ni sahabia akauliza kwa Mtume alayhi salatu wasallam, je, mimi nina dhambi yoyote katika hili? Kwa maana hii mali ambayo nimeiiba, nimeichukua bila mume wangu kufahamu kwamba nimechukua mali hii, lakini malengo yangu ni kukamilisha yale mahitaji yetu ambayo yatatosheleza sisi. Je, mimi nina ubaya katika hili? Mtume alayhi salatu wasalam akasema, khudhi min malihi bil ma'ruf, chukua katika mali yake, yani katika mali ya huyo mumewe, bil ma'ruf ay biqadr almuhtaj almuqaddar alkafiya urfan, chukua katika hiyo mali yake kulingana na kile kiasi ambacho kinahitajika kwa ada yenu nyinyi huko nyumbani. Kwa maana kama watu watano wanashiba kilo 5, basi chukua katika mali yake kile ambacho kitakamilisha hizo kilo 5. Akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, khudhi min malihi, chukua katika mali yake bil ma'ruf, kwa wema, kwa maana kwa kiasi ambacho kinatosheleza, ma yakfiki wa yakfi baniki, kile ambacho kinakutosheleza wewe na kinawatosheleza watoto wako. Chukua kwa wema kulingana na kile kiasi ambacho kinakutosheleza wewe na kinawatosheleza watoto wako. Mtume alayhi salatu wasalam amejuzisha katika hadithi hii kuchukua mali ya mume bila yeye kufahamu, kwa malengo ya kukamilisha mahitajio stahiki ya familia, mahitajio ya mkewe na mahitajio ya watoto wake. Ni kutokana na kwamba al-it'am, it'amu al-mar'a haqqun wajibun ala zawjiha, jambo la kumlisha mwanamke au mke ni haki ya wajibu juu ya mume yake. Yani katika haki hii hakuna khiari kwamba kuna baadhi ya wakati labda mume ataruhusiwa kumwacha njaa mkewe, hapana. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasalam akajuzisha ichukuliwe mali bila ya mume kujua, hali ya kuwa katika Uislamu mali ya Muislamu ni haramu. Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hija ya kuaga, fi hajjatil wadaa, katika maneno ambayo aliyasema, makatazo ambayo aliyafundisha, alisema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu juu yenu ni haramu. Kwa maana asili katika Uislamu mali ya Muislamu haifai kuitumia bila yeye mwenyewe idhini yake. Lakini katika haki ya mwanamke, haki ya wajibu ya kulishwa mwanamke na mumewe, Mtume alayhi salatu wasalam amejuzisha haki ya mume kuchukuliwa hata kama mume hajaidhinisha, hata kama mume hajui kwamba kuna mali yake inatumiwa. Hilo ni kwa sababu it'amul mar'a wajib ala zawjiha, jambo la kumlisha mwanamke ni wajibu, hakun wajibun ala zawjiha, ni haki ya wajibu juu ya mume, sio haki ya khiari. Isipokuwa wanachuoni wanataja tambii katika jambo hili, wanasema kwamba it'amul mar'a yakunu bihasabi i'sari zawjiha wa yasarihi, kwamba jambo la kumlisha mwanamke linakuwa kulingana na wepesi na ugumu wa mumewe. Yani haina maana kwa kuwa ni wajibu kumlisha mke na wewe wajua kabisa mumeo hana uwezo wa kukulisha kuku kila siku, wewe ukawa unang'ang'ania ulishwe kuku kila siku. Hapana, ana uwezo wa kukulisha ugali kila siku, basi hiyo ndo haki yako stahiki, vumilia katika hilo kulingana na uzito anaopata na wepesi. Na ikiwa ana wepesi wa kukulisha kile ambacho wewe wakitaka, basi ni wajibu kwa yeye kukufanyia hivyo, kwa sababu hiyo ni haki ya wajibu juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe yule mwenye wasaa, mwenye mapana, mwenye uwezo kulingana na ule uwezo wake ambao anao, atoe kwenye ule uwezo wake. Kwa maana mathalan mume ana uwezo wa kumlisha kuku mkewe kila siku, basi afanye hivyo. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na yule ambaye riziki yake itakuwa imeminywa, ni finyu, hana wepesi, ana uzito katika jambo la riziki, Allah anasema falyunfiq mimma ataahu Allah, basi atoe kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa katika kile ambacho amekipa nafsi hiyo. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah tajalia baada ya uzito ni wepesi, baada ya dhiki ni faraja. Hivyo jambo la kulishwa mwanamke litakuwa kulingana na wepesi na uzito wa riziki ambayo mumewe anaipata. Ikiwa ana uwezo kukulisha kizuri, basi yatakikana mume kumlisha mkewe kizuri urfan, kulingana na ada ya watu. Jambo la mke kulishwa kizuri au kile ambacho ni cha kawaida, hili linaendana kulingana na ada ya watu, isipokuwa tu al-afdalu it'amu al-mar'a min quti al-balad ma huwa al-afdal. Wanachuoni wanasema kilichokuwa ni bora zaidi mume kumlisha mkewe katika vyakula vya mji wao kile ambacho ni bora zaidi. Yani ikiwa mume anamlisha mkewe kile chakula ambacho ni bora zaidi katika mji wao, kile chakula ambacho kinapendeza zaidi kwa mkewe, basi hilo ni bora zaidi, kwa sababu sheria imewapupisha watu, imewahamasisha watu kupeana vitu vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah anasema hamta pata wema hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Na miongoni mwa sehemu za utoaji katika dini ya Uislamu ni mume kumpa na kumlisha mkewe, amlishe kile ambacho anakipenda. Ikiwa watu wa maeneo haya mathalan chakula kizuri na chakula ambacho kinapendwa na watu hao ni kuku, basi ikiwa mume ana uwezo wa kufanya hivyo, bora kwake yeye ni kumlisha kile ambacho kinapendeza kwa mkewe na kinapendeza kwa watu wa mji wao. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee mkewe kile ambacho anapendelea nafsi yake. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hili imekuja kauli yake ya wazi kuonyesha kwamba bora ya kitu ambacho unakitoa ni kile ambacho wakitoa kwa watu wako wa karibu, kwa maana kwa familia yako. Qala alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira, qala alayhi salatu wassalam dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'zamuha ajra alladhi anfaqtahu ala ahlik. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba dinar ni aina ya hela, dinari ambayo umeitoa kwenye njia ya Allah, na dinari ambayo umeitoa kwa maskini, na dinari ambayo umeitoa kwa watu wako.
Dinari ambayo ina ujira mkubwa ni ile ambayo umewapa watu wako. Vile vile chakula ambacho kina ujira mkubwa kwa mume kumpatia mkewe ni chakula ambacho ni bora na ni chakula ambacho ni kizuri kwa mkewe. Tutosheke na hayo, na insha Allah baada sala tutakamilisha darasa yetu, kisha tutatawanyika. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiwa tunaendelea na kutaja baadhi ya haki za wajibu za mke juu ya mumewe. Wa min huquqi almar'a ala zawjiha iksauha, na miongoni mwa haki za mume za mke juu ya mumewe ni kumvisha, kama qala alayhi salatu wassalam, wataksuha idha iktasaita, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam aliposema wataksuha, na umvishe huyo mkeo, idha iktasaita, pindi wewe utakapovaa. Kwa maana miongoni mwa haki za wajibu za mume kumtekelezea mkewe ni kumvisha. Wa iksa'ul mar'a yakunu biqadri alhaja, na jambo la kumvisha mume kumvisha mkewe, jambo hili linakuwa kulingana na haja. Haja itakapokuwa ni ya wajibu, basi vile vile kuvishwa mwanamke wakati huo itakuwa ni wajibu. Ka an yastura arrajul, kama vile mwanaume kumstiri mkewe aurataha, kumstiri tupu yake, uchi wake, ni jambo la wajibu, kwa sababu mwanamke kustiri tupu yake ni wajibu. Hivyo basi mume ni wajibu vile vile kumstiri mkewe katika hilo. Vile vile kumstiri, iksauha, kumvisha huyo mke ma tahtaj ilaiha min malabis ashita wasaif, kumvisha kile ambacho anakihitajia mkewe katika mavazi mathalan ya wakati wa baridi au wakati wa joto. Kuvishwa mavazi stahiki kulingana na hali ya hewa. Ikiwa kuna baridi, basi ni wajibu kwa mume kumnunulia mkewe mavazi ambayo yatamkinga kutokana na baridi, wala sio jambo la khiari. Kwa hiyo vile vile iksauha ma tahtaj ilaiha min azina, vile vile kumvisha mke kile ambacho anakihitajia katika mapambo, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo mwanamke anahitajia au mke anayehitajia ni kujipamba, mavazi ya mapambo. Sasa ni wajibu kwa mume kumvisha mkewe yale ambayo yatampamba. Na wanachuoni katika jambo hili wanaelezea kwamba jambo la watu kuvaa ni jambo la wajibu, kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya bani adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khair. Allah anasema ya bani adam, enyi wana wa Adamu, enyi wana wa Adamu, qad anzalna alaykum libasa, tumewashushia juu yenu mavazi, yuwari sawatikum, mavazi ambayo yanastiri tupu zenu, warisha, na mavazi ambayo ni mapambo, walibasu taqwa, na vile vile vazi la uchamungu, dhalika khair, na hilo ndilo la khairi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii Ametaja kwamba ametushushia mavazi ya kustiri tupu zetu. Hivyo jambo la kustiri tupu ni jambo la wajibu, sio jambo la khiari. Inawajibika ikiwa mke hana mavazi ya kustiri tupu yake, mavazi ya kustiri utu wake, hana mavazi hayo, ni juu ya mume, ni haki ya wajibu juu ya mume kumtekelezea mkewe, wala sio khiari. Wa iksa'ul mar'a ala anwa', wanachuoni wanasema jambo la kumvisha mke limegawanyika katika vipengele bihasabil aya, kulingana na aya ambayo tumeitanguliza. Allah subhanahu wa ta'ala amegawanya mavazi katika sehemu tatu. Qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum. Aina ya kwanza, Allah anasema ametushushia sisi mavazi ambayo yanastiri tupu zetu. Hii ni aina ya kwanza ya mavazi, ambayo aina hii ya mavazi yajib ala rajul, inawajibika juu ya mwanaume iksau zawjatahu, kumvalisha mkewe. Kwa maana ni wajibu mume kumvalisha mkewe kile ambacho kitastiri tupu yake, kwa sababu kufanya hivyo ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul lilmu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadhribna bikhumurihinna. Allah anasema wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, nasema ewe Muhammad kuwaambia waumini wa kike, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna, wala wasizidhihirishe mavazi yao, mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo yamedhihirika katika hayo mapambo. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na vile vile watupie, wateremshe mahijabu yao juu ya vifua vyao, kwa maana wajistiri. Vile vile wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Wanachuoni wanasema azinatul khafiyya, mapambo yaliyokusudiwa haya ni mapambo yale ya siri. Illa ma dhahara minha, isipokuwa yale mapambo ambayo yamedhihirika. Azina adh-dhahira, mapambo ya dhahiri. Wanachuoni katika aya hii wanataja kwamba mapambo kwa mwanamke yamegawanyika sehemu mbili. Kuna mapambo ya dhahiri na mapambo ya siri. Mapambo ya dhahiri kama vile alivyotafsiri Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fima dhakara Al-Qurtubi alayhi rahmatullah, katika yale ambayo al-Imam Al-Qurtubi ameyataja katika tafsiri yake kwamba pambo la dhahiri kwa mwanamke ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema isipokuwa yale ambayo yamedhihirika, yani katika mapambo. Ni pambo gani ambalo kisheria likidhihirika halina neno? Asema athiyab. Moja ya pambo ambalo likidhihirika, wanachuoni au Abdullah bin Mas'udi ametafsiri ni athiyab, ni nguo, kwa sababu mwanamke ni pambo. Nguo ambazo amejistiri, nguo hizi zikidhihirika hakuna neno katika hilo. Abdullah bin Mas'ud ametafsiri kwamba pambo la mwanamke ambalo ni la dhahiri ni nguo. Ametolea ushahidi kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wana wa Adam chukueni mapambo yenu katika kila msikiti. Kwa maana kila mnapoenda msikitini chukueni mapambo yenu, ay athiyab, kwa maana chukueni nguo zenu. Na baadhi ya wanachuoni wa tafsiri wakasema azina adh-dhahira bimaana al-kafu wal-wajh, mapambo ya dhahiri ni kwa maana ya viganja vya mikono na uso. Haya ndio mapambo ya dhahiri. Hii ni mojawapo ya kauli ya baadhi ya wafasiri wa Qur'ani. Kwa hiyo hii ndiyo zina ambayo ni ya dhahiri.
Kwa maana mwanamke akiwa amejistiri, zile nguo ambazo ametumia kujistiri zikidhihirika la basi. Mfano amevaa hijabu, mtu akiliona lile hijabu, hata kama atamtamani kupitia lile hijabu, hazingatiwi kwamba mwanamke amefanya makosa, kwa sababu haya ni miongoni mwa yale mapambo ambayo yanadhihirika, ni magumu kuyaficha. Hii ni aina ya kwanza ya mapambo, ambayo mapambo hayo hakuna ubaya kudhihirika. Aina ya pili, azinatul khafia, ambayo ni haramu mtu kudhihirisha mapambo hayo, ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyasema katika aya ambayo imetangulia, wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna. Al-aya, Allah anasema wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Ikaendelea aya kwa waume zao, baba zao, watoto wao. Kwa maana mapambo yanayokusudiwa hapa ni yale mapambo yaliyofichikana, kashar, kama vile nywele. Mwanamke kudhihirisha nywele zake mbele ya baba yake, jambo hili sio la haramu, lakini haijuzu kudhihirisha pambo hili mbele ya wanaume ambao sio maharimu zake. Au alfakhdain, au mapaja yake mawili. Mwanamke kudhihirisha mapambo ya mapaja yake mawili mbele ya mumewe sio haramu, kwa sababu mumewe ni halali yeye kuliona hilo, lakini mbele ya wanaume ambao ni al-ajanib, sio ndugu zake, sio maharim zake, haramun alaiha, ni haramu juu yake mwanamke huyu. Nimeelezea haya ili tujue azinatu al-khafia ni nini, kwa maana mwanaume ni lazima amstiri mkewe katika yale ambayo ni wajibu kwa mwanamke kuyastiri. Sawa ni kustiri kiwiliwili chake chote au kustiri mapambo yake ambayo yamejificha, kama vile kudhihirisha nywele na mengineyo. Anau thani, aina ya pili ya uvalishaji, uvalishaji ambao mume ni wajibu kumvalisha mkewe. Iksauha, kumvalisha huyo mke, ma yaj'aluha jamilatan, kumvalisha kile ambacho kitamfanya huyo mwanamke kuwa ni mzuri, kwa maana azina, mapambo, mapambo hasa mapambo kama vile wanja na mengineyo. Inawajibika juu ya mwanaume kumhudumia mkewe. Ni haki ya mwanamke kuhudumiwa na mumewe kwenye mapambo. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akielezea moja ya mambo ambayo yanamuhusu mwanamke, japokuwa maelezo haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yalikuwa ni mimbabi rad ala al-kuffar, ilikuwa ni katika mlango wa kuwaradi wale ambao wamekufuru. Allah anasema aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, hivi yule ambaye amekuzwa kwenye mapambo na hali ya kuwa yeye katika ugomvi sio mwenye uwezo wa kujieleza kwa uwazi. Kwa maana Allah alikuwa anauliza kuhusiana kwamba wale ambao wanajalia kwamba malaika wa Allah ni wanawake. Sasa Allah akawa anawaradi kwa maswali ya kuwakemea. Makusudio ya aya hii au makusudio yangu katika aya hii ni kuonyesha kwamba jamalul mar'a la yakmul illa bizina, kama vile wanachuoni wanavyosema kwamba aya hii inajulisha kwamba uzuri wa mwanamke haukamiliki isipokuwa kwa mapambo. Ikiwa uzuri wa mwanamke haukamiliki isipokuwa kwa mapambo, kwa sababu Allah amethibitisha kwamba mwanamke anakuzwa kwa mapambo, ni jambo ambalo Allah amejalia kwenye maumbile ya wanawake kwamba wao ni watu wenye kupenda kujipara. Sasa haki ya wajibu juu ya mume kwa huyu mwanamke ni kukamilisha uzuri wake. Miongoni mwa uzuri wa mwanamke ni mwanamke lazima ajipambe, ajipambe bila kuvuka mipaka ya kisheria. Hii ni aina ya pili ya kumvisha mwanamke, kwa maana Biqadri alhaja, jambo la kumpamba mwanamke linakuwa ni kwa kadiri ya haja. Ikiwa mume ana wepesi katika hilo, basi atampamba kulingana na kipato chake, na ikiwa hana wepesi wa hivyo katika hilo, basi atampamba kulingana na uwezo wake aliyokuwa nao. An-naw'u thalith, aina ya tatu ambayo Allah ameitaja katika aya aliposema ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha. Ametaja yuwari sawatikum. Aina ya kwanza ya mavazi ambayo tumeshushiwa ni mavazi yenye kustiri tupu zetu, warisha, na mavazi ambayo ni ya mapambo. Vazi la tatu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja akasema walibasu taqwa dhalika khair, na vile vile na vazi la uchamungu. Ni wajibu juu ya mume kuhakikisha kwamba mkewe vazi la uchamungu analivaa, kwa maana anafuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasalam akawahusia wanaume akisema istausu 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 bin nisa'i khaira, usianeni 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 kuhusiana na wanawake khairi. Kwa maana wanaume wanatakiwa wahusiane kuhusiana na wanawake kheri, wawafanyie kheri, wahusiane kwamba tuwafanyie wanawake wetu, wake zetu kheri. Miongoni mwa kheri ambazo zampasa mwanaume kumfanyia mkewe ni kumvalisha hili vazi la uchamungu, na ndiyo haki stahiki, kwa sababu jambo hili ukilitekeleza wewe utasalimika na maswali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usipolitekeleza basi maswali ya Allah yatakuangamiza. Na ndiyo maana mwanaume ni mchunga, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyie wote ni wachunga na nyie wote mtaulizwa kuhusiana na vile ambavyo mmevichunga. Akasema warajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanaume ni mchunga kwenye nyumba yake na yeye ni atakuja kuulizwa, wa mas'ulun, na ni mwenye kuulizwa kuhusiana na kile ambacho amekichunga. Miongoni mwa wale ambao miongoni mwa viumbe vinavyopatikana katika nyumba ya mwanaume ni mke. Hivyo haki ya wajibu juu ya mume kumtekelezea mkewe ni kuhakikisha kwamba mke wake anakuwa ni mcha Mungu, anafuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni haki ya wajibu. Yani mke, ikiwa mume wako hana mchango wowote wa wewe kuwa mcha Mungu, kumcha Mola wako, watakiwa umuulize ana mpango gani na wewe, kwa sababu yeye ni mchunga, anatakiwa akuchunge wewe, akuchunge wewe utekeleze yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwajibishia kuyatekeleza, yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza kuyafanya. Kwa hiyo miongoni mwa haki za mke juu ya mumewe, ahakikishe kwamba mumewe anamvalisha vazi la uchamungu. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan wa khiyarukum khiyarukum linisaihi au linisaihim. Mtume alayhi salatu wassalam anasema akmalul mu'minina imanan, muumini mwenye ukamilifu zaidi wa kiimani au wa imani, ahsanuhum khulqan, ni yule mwenye tabia nzuri zaidi, wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na yule ambaye ni mbora wenu, wabora wenu wale ni wale wabora wenu kwa wake zao, kwa wanawake wao. Na ili mwanaume uwe bora ni lazima utekeleze haki za mkeo. Miongoni mwa haki za mke ni yeye kuwa mcha Mungu, kulivaa vazi la ucha Mungu, kuyatekeleza yale yote ambayo yanaenda sambamba na ucha Mungu. Hili ni vazi la tatu ambalo mume anatakiwa alitekeleze kwa mkewe. Wa min huquqi almar'a ala zawjiha, na miongoni mwa haki za mke kwa mumewe, Miongoni mwa haki za mke kwa mumewe, hifdhuha, ni kumuhifadhi huyo mke. Hifdhuha hissan, kumuhifadhi huyo mke kimatendo, amalan, kimatendo kabisa, kimuonekano. Kivipi? Kumuhifadhi kwa kumstiri katika nyumba ya huyo mume ni miongoni mwa haki za wajibu juu ya mke, juu ya mume kumtekelezea mkewe. An yasturaha fi baitihi, amstiri huyo mkewe katika nyumba yake. Wa an yu'tiha maskanan tayyiba, ampe makazi mazuri, sio lazima ya kifahari, makazi mazuri ambayo mwanamke huyo anatakiwa akae. Makazi tayyiban satiran, yawe ni makazi ambayo an yu'tiha maskanan tayyiban satiran, ampe makazi ambayo ni mazuri na vile vile makazi ambayo yenye kustiri, yenye kumstiri. Yani ikiwa mume ana uwezo wa kujenga nyumba ambayo mathalan ni self container, ina choo ndani, ina jiko ndani, ina uwanja ndani, ina kila kitu ndani, basi anatakiwa amfanyie hivyo mume mkewe, kwa sababu kumfanyia hivyo mkewe ndio kumstiri. Kwa sababu la shaka kwamba nyumba ambazo zina wapangaji wengi wenye kuingiliana katika muamala wa kila siku haziwezi kuwa sawa na nyumba ambazo mathalan zina wapangaji wachache na ni nyumba ambazo kila nyumba yajitegemea. Sasa miongoni mwa haki za wajibu za mume kumtekelezea mkewe ni kumpa makazi mazuri ambayo makazi hayo yanamstiri, yanamstiri yeye, yanaistiri dini yake, yanastiri mwili wake, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alipowaamrisha wakeze Mtume alayhi salatu wassalam, na amri hii inaenea kwa wanawake wote wa Kiislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wakarna fi buyutikunna. Allah anawaambia wakeze Mtume na wanawake wote wa Kiislamu, na tulizaneni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msitoke mitoko ya kijahilia ya mwanzo. Kwa maana usitoke bila stara, toka hali ya kuwa umejistiri, toka kwa idhini ya mumeo. Allah amewaamrisha wanawake hao wajistiri. Mwanamke anajistiri wapi? Katika nyumba ya mumewe. Ili mwanamke aweze kutekeleza haki jambo hili, amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakarna fi buyutikunna, na tulizaneni katika majumba yenu. Ni lazima mume ahakikishe kwamba ana maskan, ana nyumba ya kumweka mkewe, nyumba ambayo itakuwa inamstiri huyo mke. Huko ndiko kumuhifadhi mwanamke, kwa sababu bila ya kumpatia makazi yenye kumstiri mwanamke, mwanamke huyu utakuwa umemuingiza kwenye fitna. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwamba mwanamke ni fitna. Anapotoka ash-shaytan, shaitani anampambia muonekano, anaupamba muonekano wa yule mwanamke, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, innal mar'ata aura, asema hakika mwanamke ni tupu, ni uchi. Fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan, mwanamke huyu anapotoka anapambwa na sheitani. Kwa maana wale wenye kumwangalia katika wanaume wanapambiwa na sheitani. Akasema wa aqrab ma takunu min rahmati rabbiha wa hiya fi ka'ri baitiha. Anasema na mwanamke huyu anakuwa karibu zaidi na rahma za Mola wake hali ya kuwa yeye anapokuwa Mwanamke huyu anakuwa yuko karibu na rahma za Mola wake pindi anapokuwa mwanamke huyo yuko ndani ya nyumba yake. Haya yote Mtume alayhi salatu wassalamu anayasema ili mwanamke aepuke kutoka toka ovyo, asije akawafitinisha watu, kwa sababu mwanamke anapotoka sheitani anawapambia wale wanaomuangalia, anawafatinisha wale wenye kumwangalia mwanamke huyo katika muonekano wake. Hivyo kulazimiana na nyumba ya mumewe ni bora zaidi. Ni wajibu kwa mume kummakinisha mkewe kuweza kukaa katika makazi salama, makazi ambayo yatamstiri mkewe. Vile vile hifdhuha, kumuhifadhi huyo mwanamke, bi an tuallimaha, kwa kumuelimisha huyo mwanamke, kwa sababu inawezekana kweli mwanamke amepatiwa makazi salama, makazi yenye kustiri, lakini akawa bado hajahifadhiwa. Kivipi? Hana elimu ambayo itamuongoza katika jambo la kumcha Mola wake. Katika moja ya njia za kumuhifadhi mwanamke, mume ni wajibu juu yake, wala sio khiari. Yajib ala rajul an yuallima zawjatahu, inawajibika juu ya mwanaume kumwelimisha, kumpa elimu mkewe, sio khiari, ni wajibu. Bali hiyo ndiyo kheri ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameisema. Qala alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri, basi anampa ufahamu katika dini. Sasa miongoni mwa kheri ambazo tunatakiwa wanaume tuhusiane ni kwamba wake zetu ni wajibu waelimishwe dini ya kumfahamu Mola wao, dini ya kuifahamu dini, elimu ya kuifahamu dini yao ni jambo la wajibu, wala sio khiari. Tumefahamiana? Hizi ni baadhi ya haki za wajibu, haki stahiki, haki ambazo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa atekelezewe, ahifadhiwe, asitiriwe, alishwe, avishwe, na haki nyinginezo ambazo tulizitaja katika mwanzo wa muhadhara. Mpaka hapa mimi nitakuwa nimefikisha kile ambacho nimeafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nadhani ikiwa kuna maswali basi ni machache mno ili tuweze kutawanyika. Naam.